Na mtazamaji, shukran kwa kuchagua taarifa zetu za Darubini Wikendi jioni hii ya leo. Mimi ni Kamchemenza, anayenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Kumbuka pia unaweza kufuatilia taarifa zetu kwa njia moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya KBC ya kijamii. Mtazamaji, karibu twende nalo. Moja kwa moja ni kwamba kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uteuzi inatarajiwa kuwasaili wagombeaji 22 waliopendekezwa kuteuliwa kuwa mawaziri kuanzia kesho hadi Jumamosi wiki hii. Kamati hiyo inayoongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula itaanza kwa kumsaili kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi aliyependekezwa kuwa waziri mwenye mamlaka ya juu zaidi na kufuatiwa na Justin Muturi na Aden Duale waliopendekezwa kuteuliwa kuwa mwanasheria mkuu na waziri wa ulinzi mtawalia. Watatu hao ni miongoni mwa wagombeaji watano watakaofika mbele ya kamati hiyo kesho. Mwanahabari wetu Gladys Mungai anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Usaili wa watu 22 waliopendekezwa kuteuliwa kuwa mawaziri utaanza kesho, huku kukiwa na maoni kinzani kuhusu wachache kati yao iwapo wataidhinishwa na bunge. Katika usaili huo unaotarajiwa kuanza kesho hadi siku ya Jumamosi, kamati hiyo ya uteuzi katika bunge la kitaifa yenye wanachama 15 inahitajika kuchunguza taratibu zilizotumiwa na rais kupendekeza watu hao, masharti ya kikatiba kuhusiana na nyadhifa husika na ustahili wa waliopendekezwa.
We can't afford then to have cabinet secretaries who will come and sleep on the job. Kenyans have high expectation. Kenyans are expecting performance. They are expecting delivery. And so as Bunge, we will be very keen to oversight our cabinet secretaries to ensure that they perform and that they deliver for this government.
Uhuru was not comfortable to hand off power to Ruto. Therefore, he delayed most of the processes that Kibaki fast-tracked. After next week, I will be able to have the we'll have to be, will be able to have the cabinet secretaries after the vetting.
Baadhi ya wabunge tayari wameelezea shauku yao kuhusu baadhi ya waliopendekezwa na kuahidi kushinikiza bunge kuwakatalia mbali pindi kamati hiyo itakapowasilisha ripoti yake bungeni.
That even as we look at the suitability or otherwise of individual persons who have been nominated by the president, you need to look at the whole package first in context. In context. Does it meet the tenets of the Constitution?
Iwapo kamati hiyo haitaafikia makubaliano, wale wanaopinga wanaruhusiwa kutangaza msimamo wao kwenye ripoti hiyo. Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, ambaye alipendekezwa kuteuliwa kuwa waziri wenye mamlaka ya juu zaidi, atakuwa wa kwanza kufika mbele ya kamati hiyo na kufuatiwa na aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, ambaye amependekezwa kuteuliwa kuwa mwanasheria mkuu. Usaili wa mbunge wa Garissa mjini Aden Duale aliyependekezwa kuteuliwa kuwa waziri wa ulinzi ndio utakaokuwa wa mwisho katika kikao hicho cha asubuhi. Waliopendekezwa kuteuliwa katika nyadhifa za mawaziri wa maji na masuala ya kigeni watasailiwa alasiri. Mnamo Jumanne, shughuli hiyo itaanza kwa usaili wa Profesa Kithure Kindiki anayependekezwa kuteuliwa kwa waziri wa usalama wa kitaifa na kufuatiwa na Profesa Njuguna Ndung'u anayependekezwa kuteuliwa kwa waziri wa fedha na mipango. Wakati wa kikao cha kesho, mwenyekiti wa kamati hiyo Moses Wetangula pia atawafahamisha wanachama kuhusu arifa yoyote iliyowasilishwa na wananchi kuhusu ustahili wa wagombea hao. Muda wa kuwasilisha pingamizi ulikamilika Ijumaa tarehe 14 mwezi huu.
Ours is to look at everything that has been brought on the table. And if those petitions filed by the public have got any weight, then they also tilt the way the decision will be made by the committee.
Baada ya kukamilika kwa usaili huo, kamati hiyo itawasilisha ripoti yake kuhusu ustahili wa kila mmoja, ikiidhinisha au kukatalia mbali uteuzi huo. Baadaye kaimu katika bunge la kitaifa atafahamisha rais kuhusu uamuzi wa bunge katika muda wa siku 7 baada ya kuafikiwa kwa uamuzi huo. Iwapo kunao watakaokataliwa, basi rais atalazimika kuwasilisha majina mapya. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys.